Mpendwa mtazamaji wa channel ya Malti Ushuhuda, ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Salvatore Roshero Sekangai. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, lakini makuzi yangu nimekulia Mpanda, nikifanya kazi za serikali na baadaye nikiwa nikifanya kazi katika sekta binafsi. Kwa hiyo ninao ushuhuda wa maisha yangu ya kabla ya wokovu na wakati wa wokovu na baada ya wokovu ambao ninaendelea nao sasa. Na lengo la kukuletea ushuhuda huu ni ili ukujenge. Kuna mambo niliyoyapitia ambayo yawezekana yuko mtu anayetazama chanele hii au anayefuatilia ujumbe huu, ushuhuda huu, atajengwa. Basi kabla ya ushuhuda huo, naomba tumwalike Roho Mtakatifu aweze kutukumbusha, maana ndiyo pekee tuliyepewa wa kutukumbusha na kutufundisha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa nafasi nzuri ambayo umenipa kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumletea mtazamaji wangu ushuhuda huu wa matendo makuu unayoyatenda katikati ya watu. Asante kwa ajili ya nafasi hii. Ninakubariki kwa ajili ya wote mahali popote watakao kwenda kusikiliza na kuona ujumbe huu, basi wakajengwe na huu ushuhuda, wakabarikiwe na wengine wakatiwe moyo, wengine wakaokolewe kama ulivyoniokoa. Ukawaguse e Bwana, usimpite hata mmoja. Roho Mtakatifu, ninakualika ukanikumbushe, ukaniongoze, nikanene, nisisahau hata moja kati ya yale ambayo umeyakusudia kwa ajili ya watazamaji hawa. Ninakubariki na kukutukuza, sifa na utukufu vibaki kwako. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini kutenda kwako. Amen. Basi mimi nianzie katika ushuhuda wa kabla sijaokoka. Kabla sijaokoka nilikuwa ni mlevi, kwa sababu kwanza nimekulia katika familia inayopika pombe. Tumekuwa katika imani ile inayoruhusu watu kupika na kunywa pombe. Hiyo ndiyo imani niliyokulia, niliyolelewa, nilibatizwa huko, nimefanya kazi mbalimbali za utumishi wa kanisani. Kwa kifupi tunaitwa, nilikuwa kwenye RC ndio wanasemaga, tulikuwa tunasema. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa naitwa mtumishi, nimekuwa mtumishi wa Mungu kwa nafasi mbalimbali za uongozi wa kanisani. Lakini pia katika mazingira hayo tumekuwa tukiitwa ni watumishi wa Mungu, lakini bado ni walevi, lakini bado sio waaminifu, hatumwamini, hatujampa Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Wakati huo tunatoka tunaenda na kwa waganga, tunasema imani na mbio. Kuna msemo huo, sijui msikilizaji wangu kama ushawahi kukutana na usemi huo wa Mungu na mbio. Ndio maisha niliyokuwa naishi, nipo kanisani lakini nipo kwa waganga pia. Kiukweli sikuwahi kuwa mchawi, ingawaje baadaye Roho Mtakatifu alinifundisha kwamba anayeenda kwa mganga yeyote ni mchawi. Hiyo nitakuelimisha baadaye ni kwa nini alinielimisha hivyo na alinifunulia vipi. Kila anayeenda kwa mganga wa kienyeji ni mchawi. Haijalishi umeenda kutafuta kinga, haijalishi, maana shetani ameita majina, mara eti kinga, mara eti nini, lakini vyote ni uchawi. Kwa hiyo niendelee sasa kukuelekeza ni namna gani Tumekuwa tukitumika huko, lakini katika mazingira pia ya kutokuwa uaminifu kwa Mungu. Lakini nikuambie kwamba kabla sijaokoka nilisumbuliwa na dhambi mbili. Dhambi ya kwanza ndo hiyo ya ushirikina, ya kupenda kwa waganga, kwenda kujiganga, maana nishakwambia ilikuwa ile imani ya Mungu na mbio ya kujiganga. Lakini pia nilikuwa na dhambi ya ulevi. Kabla nilikuwa na dhambi tatu: ya ulevi, ya ushirikina, lakini pia na ya uzinzi. Lakini baadaye mwaka 2005 niliamua kuacha pombe, na sikuacha kwa sababu ya kwamba nimeshuhudiwa kuokoka. Hapana. Ila niliwahi kupokea ushauri wa mtu mmoja. Alikuwepo rafiki yangu mmoja, yule bwana naye alikuwa ni mlevi mwenzangu, baadaye akaacha pombe. Alivyoacha kwa muda wa miezi kama mitatu, naona alikuwa ni mjumbe wa Mungu. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2005. Yule bwana akaniambia, akaniuliza, unahitaji unaonaje nikupe ushauri? Nikamwambia, ushauri kama wa nini? Unaohusu nini? Akanambia, ushauri ninaokupa ni ushauri unaohusiana na maisha, kwa sababu tulikuwa maeneo ya utafutaji. Basi nikamwambia, ukinipa ushauri wa maisha utakuwa umenisaidia. Yule bwana akakaa, tulikuwa tumekaa kwenye benchi tukiwa marafiki watano, tumekaa pale, mimi nilikuwa nasoma gazeti. Sasa wakati nasoma gazeti, yule bwana tukabanana kidogo, akakaa pembeni, akaanza kuniuliza kwamba ulitoka nyumbani unakunywa pombe? Nikamwambia ndio, toka nyumbani ninakunywa pombe. Kaniuliza swali la pili, kwa vipi unywaji uliokuwa unautumia ukiwa nyumbani na jinsi unavyotumia ukiwa huku? Wakati huo sasa niko maeneo ya Kilosa ambayo sasa hivi ni Gairo, milimani. Tulikuwa tunafanya biashara ya mbao, kulikuwa na msitu mkubwa kule msituni, nilikuwa nafanya biashara ya mbao. Hiyo sasa ni mwaka 2005. Lakini kabla ya hapo, hiyo 2005 ndo nilikuwa nimestaafu kuwa mtendaji wa kijiji. Nilikuwa nimeajiriwa na halmashauri ya wilaya ya Mpanda. Kwa sababu kigezo cha kustaafu nilikuwa nimesaini mkataba wa miaka mitatu mitatu mara mbili, mihula miwili. Kwa 2004 wakaja na sera kwamba wanahitaji watendaji ambao wamemaliza form 4. Kifupi, mpendwa mtazamaji, mimi sikubahatika kuendelea na elimu za juu, ingawaje shuleni nilikuwa vizuri, kwa sababu nimezaliwa familia maskini, hawakuweza kunisogeza mbele, lakini nilikuwa niko vizuri. Kwa baada ya ile kazi ya utendaji kuwa nimestaafu, au niseme nimestaafishwa kwa mujibu wa sheria au wa kanuni sijui na taratibu, nikawa nimeungana na rafiki zangu wengine. Niliposikia kwamba mbao katika mkoa wa Morogoro kule kuna maeneo wanafanya biashara ya mbao zinalipa. Jamaa tumekaa chini ananipigia hesabu na nini, nikaona naweza nikatoka haraka. Nikaambatana nao tukawa tumekuja kufanya biashara ya mbao, na ndio chanzo cha mimi kuijua hii Morogoro. Lakini naona ndo yalikuwa maandalizi ya Mungu kuniandaa kupajua maeneo haya. Kwa hiyo kwa baada sasa ya kuwa nimekuja huku ndio nikaja kukutana na huo ushauri wa huyo rafiki yangu, alikuwa anaitwa Chiki. Anaitwa Chiki. Tulikuwa tunamuita Chiki Mlangi. Ndio ananishauri, ananiuliza, ulikuwa unakunywa kama unavyokunywa huku? Basi mimi nikashtuka, kwa sababu kiukweli nilikuwa mlevi. Unapoambiwa mlevi, mimi nilikuwa ninakunywa pombe. Nilikuwa nakunywa pombe. Nilikuwa sichagui aina ya pombe. Kwa hiyo kunywa pombe hii na kuchanganya hii na ile ilikuwa kawaida. Nikikamata pakiti ya sigara nimekaa ninakunywa pakiti ya sigara na kibiriti ikiwa hapo, nilikuwa mimi ninamaliza pakiti ya sigara kwa muda wa masaa mawili, pakiti imeisha. Na nikushuhudie, yawezekana yuko mtu ambaye pepo la ulevi limemng'ang'ania, inawezekana kuacha kabisa. Mimi niliacha.
Nitakueleza nimeachaje. Hii ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 3 2005, ilikuwa siku ya Ijumaa. Leo Bwana ananipa ushauri kwamba niachane na pombe. Basi nikamwambia sawa, na ushauri alionipa aliniambia, najua kushawishiwa kuacha pombe haraka haraka ni ngumu, ni ngumu, ila sasa nenda ukafanye mazoezi. Akanipa formula ya namna ya kuiacha pombe, akanipa formula ya namna ya kuiacha pombe, akanambia kwamba sasa wewe cha kufanya, najua kwa umri wako huu ulikotoka una familia. Cha kwanza unatakiwa utambue kilichokutoa nyumbani ambacho kinakufanya tuwe hapa msituni ni kitu gani. Ukishatambua hicho kilichokutoa nyumbani na kinachokufanya uwe mbali na familia yako, moja kitakufanya uwe bahili. Lakini akanambia jitahidi kuwa bize kwenye kazi wakati wote, acha kunywa pombe kila siku. Maana ilifika kipindi nimeshaajiri watu wanaopasua mbao, mimi nikawa ni mtu tu wa kusubiri mbao barabarani. Kwa muda mwingi nilikuwa ni wa kulewa na yani wa anasa wa kufanya starehe, ulevi na uzinzi. Basi ndo kitu nilichokuwa kinaendelea wakati huo. Kwa amenipa ushauri huo siku ya Ijumaa. Tulivyomaliza nikamshukuru, nikamwambia nakushukuru kwa ushauri wako. Aliniambia fanya hivi. Aliniambia fanya hivi. Unakunywa kila siku, anza kupunguza siku za kunywa. Kwa wiki unywe mara moja, siku za wikendi unywe mara moja, na penyewe unywe kidogo. Manake kwa mwezi mmoja utakuwa umekunywa mara 4. Akaniambia dogo, maana alikuwa ananizidi kiumri. Akaniambia dogo, na kuhakikishia ukifuata hii formula, mwezi wa kwanza huo utakaoanza hilo zoezi utakuja kuninunulia soda, kwa sababu kwanza kipato utaona kinaongezeka, kwa sababu pesa unayoipiga kila siku utaanza kuiona inakaa. Kwa akanambia sasa, mwezi utakaofuata ukifaulu kunywa mara 4 kwa mwezi, mwezi utakaofuata kunywa mara moja kwa wiki mbili, kwa maana kwamba unywe mara 2 kwa mwezi. Anasema ukifaulu hapo mwezi wa tatu utaona nafasi, pombe haina nafasi kwenye maisha yako tena, kwa sababu kwanza utakuwa umeshaanza kuona nini unachokipoteza. Nikamwambia brother, nakushukuru. Lakini wakati huo ananiambia kwamba ananipa ushauri huo na maelekezo hayo, wakati huo nasikia sauti naniambia amalize tuondoke tukanywe. Ni kweli tumemaliza, tumeagana pale, tukainuka pale tuenda kunywa. Nikaondoka nyumbani nimelewa vibaya. Kaamka asubuhi kama kawaida siku ya tarehe 12 kama kawaida. Nikalewa nikapombeka vizuri tu, na nilikuwa na uwezo mpendwa mtazamaji wa kunywa mpaka naacha pombe. Nilikuwa na uwezo wa kunywa bia safari 16, na wakati huo nikikutana na vile viroba vya Power namba 1, kwa wale wa umri wangu wanavikumbuka Power namba 1, vile nilikuwa napiga na sigara napiga na bia napiga. Kwa hiyo bia 16 pamoja na mchanganyo mwingine wa pombe zingine nilikuwa naenda nyumbani. Tarehe 12 nimekunywa vizuri tu, nikalewa kama kawaida yangu, nikarudi nyumbani. Tarehe 13 ilikuwa siku ya Jumapili. Ile siku nimekunywa pombe nikachanganya, yani kama ndo nilikuwa naiaga pombe sasa. Nimekunywa nikachanganya. Siku ile sasa tukatoka kilabuni na rafiki yangu mmoja, tukawa tunarudi. Sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa tunaishi naye ghetto kule kambini. Nikamwambia bwana, mimi anaitwa Konado. Nikamwambia mimi ninarudi nyumbani. Akaniambia wewe tangulia, wewe umeshajaza mzigo, kwa hiyo wewe tangulia. Basi mimi nikatangulia na yule rafiki yangu, tumeenda, yeye amefika kwake, ndo alikuwa njiani, tukaagana. Sasa mimi tumeachana, kulikuwa na kona kwa watu wanaofahamu milima ya Uluguru, ya Ukaguru huku, hii milima ya Ukaguru kule Gairo milimani kule. Barabara imechongwa kule mlimani, inapita yani pembezoni mwa barabara unakuta imechongwa. Sasa inavyokuwa imechongwa, maana yake huku mlima, huku panabaki ni bonde. Sasa sijui ile pombe wakati ninatembea ikaendelea kujichaji.
Sasa nilijikuta mimi nimepoteza mwelekeo wa barabara, nikawa nimeporomoka bondeni, kuporomoka kutoka juu mlimani, kuporomoka bondeni kunako mto kule chini. Hiyo ndiyo safari yangu ya kuacha pombe. Nimeporomoka kupitoka juu, yani pale sijui niseme ni futi ngapi, yani ni futi nyingi. Kumbuka ni mlima, mlimani juu. Sasa mpaka ukaikamate chini kule kwenye mto. Kwa nilibiringita kutoka kule juu mimi mpaka nikapoteza fahamu. Na ukiangalia pale nilipopitia palikuwa maeneo mabaya, kuna miti iliyooza nimevunja vunja ile miti kushuka nayo chini, lakini kuna miba nimepita mle. Sasa kule mimi sikujua kinachoendelea. Nikaja kupata fahamu saa 9 ya usiku. Sasa nakuja kupata fahamu saa 9 ya usiku, sijui sasa niko wapi. Mazingira niliyopo nafanya kushangaa. Sasa wakati ule nikajishauri kwamba sasa nafanyaje? Nikawa nimeamua kwamba nitulie tu mpaka asubuhi, kwa sababu niko down kabisa chini ya chaka. Manake hata nikiangalia juu sioni juu. Kwa hiyo nikasema ngoja nitulie tu mpaka asubuhi ili ndo nijue niko maeneo gani. Kumbe nimedondoka si mbali sana na kambini kwangu. Basi nilivyosubiri kukapambazuka, ndio nikawa nimepanda kutoka kule bondeni. Sehemu zingine nilikuwa napandilia kushika nyasi ili nipande nifikie barabara. Nikawa nimetoka pale, nimefika kambini, nimefungua. Kumbe nyuma yangu yule rafiki yangu alirudi sasa, kurudi, anajua nimetangulia, akajua atanikuta. Akakuta mlango umefungwa. Akasema Salumu. Wakati huo nilikuwa naitwa Salumu. Maana hili jina la Salumu nililipata watu walikuwa wanashindwa kuniita Salvatore. Kuna kipindi mjomba alinipeleka Dar es Salaam. Sasa tukafikia kwenye familia ya Kiislamu, wakamuuliza anaitwa nani huyo? Akawaambia anaitwa Salu. Sasa akalifupisha la Salvatore, akawaambia anaitwa Salu. Kwa hiyo wale mabinti wakawa wananiita Salumu. Kwa hiyo hilo jina nikawa nalo kuanzia mwaka 92 la Salumu Salumu, na mimi nikalifurahia kweli. Alafu nikaanza kuhamasishwa na mabinti wa Kiislamu kunivuta kwenda msikitini na nini, wengine wakaanza kunifundisha hata Qur'an wakati huo. Kwa hiyo nilivyofika kambini nikafungua. Asubuhi ile nafika kambini, na yeye ilibidi baada ya kutonikuta kambini akawa ameenda kwenye kambi ya wapasua mbao ambao tulikuwa tumewaajiri pale, akalala kule. Maana yake yeye alijua kwamba nimelala kwa wanawake, kwa sababu alikuwa ananikubali sana katika eneo hili. Akajua kwa vyovyote huyu yuko kwa wanawake. Sasa tunakutana asubuhi, ananiuliza niambie, wewe umelala kwa nani? Nikamwambia subiri nioge, nitakupeleka nikuonyeshe nilipolala. Yeye akajua labda nitaenda kumuonyesha shemeji yake, lakini haikuwa hivyo. Basi nimeoga. Kilichonishangaza mpendwa mtazamaji, wakati nikiendelea kujihoji na kutafakari sana kuhusu kuendelea kunywa pombe, kuhusu kuona lile tukio jinsi lilivyokuwa baya, cha kwanza kilichonishangaza ni kuona sikuumia mahali popote, sina maumivu, hata ukucha hauumii. Nikijitazama nguo zangu hakuna hata nguo iliyochanika. Yaani hicho ndio nilichokiona, ndio muujiza ambao niliuona kwamba Mungu amenitendea. Kwa mazingira ambayo nilidondoka pale nikaporomoka kwenda chini, sikuwa na maumivu maeneo yoyote. Lakini sasa nilipowapeleka rafiki zangu nikawaambia mimi ndo nilidondoka hapa, walikuwa wananikatalia. Wanasema hapana, aliyedondoka hapa leo atakuwa yuko Bwagala kutibiwa. Kaambia ni mimi. Sasa nikiwaambia ni mimi, wale marafiki zangu ambao baadaye wangenivuta kunywa pombe wananiambia kama ni wewe na ni mzima, basi malaika wako hawataki unywe pombe. Wengine wananiambia basi kama ni wewe, mizimu ya kwenu haitaki unywe pombe. Kwa hiyo kila mtu aliweza kuzungumza kwa wakawa kama na wao wanaona kama safari ya pombe sio halali yangu kuendelea kuinywa.
Kumbuka hao ndio wangeendelea kunisumbua, twende twende twende, na ndio wanaanza kunipa ushauri. Sasa nikawa na tafakari ushauri wa yule rafiki yangu Chiki wa juzi yake, nikaanza kuona kama ni mjumbe wa Mungu alikuwa ametumwa kwa ajili yangu. Naangalia na mazingira ya tukio na mazingira ya ushauri wake, nikaona, nikamwambia rafiki yangu Konado, nikamwambia ndugu yangu, leo tarehe 14 niko ninatafakari mpaka kufikia kesho asubuhi, maana hapo roho zinashindana, endelea kunywa, nyingine acha. Nikaambia sasa mimi nachokwenda kukifanya ni kesho nitatoa tamko la ama kuendelea kunywa pombe ama kutokuendelea kunywa. Yaani hapo nakupa ushuhuda wa ni namna gani niliweza kuiacha pombe. Kumbuka ushauri niliokuwa nimepewa ulifeli. Manake sikumuelewa yule bwana, nikaendelea kunywa. Matokeo yake yakanikuta tarehe 13 hicho kilichonikuta. Kwao nikashinda ndani na tafakari, roho zinashindana ndani yangu kwamba endelea, nyingine acha. Kumbuka nimekuwa na makovu, nimepata maajali mengi ya baiskeli ya nini kwa ajili ya ulevi. Na hata maeneo haya ya jicho kuna kipindi hapa kuna kovu fulani lilishindikana kufutika kwa ajili ya pombe. Kwa hiyo ilipofika tarehe 15 mwezi wa 3 2005, niliwaita marafiki zangu kama watatu hivi. Nikamwambia jamani, mimi toka jana nilikuwa nasema nitatoa tamko la kuendelea kunywa ama kutokuendelea, lakini nilikuwa nimeshapata uamuzi wa kuiacha kabisa, niliona haina maana kabisa. Basi nikawaambia mimi nimewaita niwaeleze kwamba mimi kuanzia leo pombe basi sitokunywa tena, na kama mkiona ninakunywa pombe tena basi mtoze faini. Tulikuwa tunasema masumule, mtoze faini. Lakini nikawaambia nataka niweke kiapo mbele yenu, na hiki kiapo ndio mimi kimeenda kunisaidia. Baada ya kujiapiza mwenyewe, niliamua kuapia mwenyewe bila kuapizwa na mtu. Mimi nikasema kuanzia leo pombe, chupa ya pombe na chupa ya sumu nitaviona vyote kuwa ni sumu. Nikaambia na siku, na hapa mbele yenu na mbele ya Mungu, siku nikinywa pombe, pombe inifanye chochote, ama inivunje mguu, ama inipasue jicho, ama tumbo, ama iniue kabisa. Nikawaapia kiapo hicho. Nikaambia kuanzia leo pombe basi. Nikaambia hata hivi naendelea kutafakari ni namna gani ya kuacha sigara. Hapo roho ya sigara yenyewe iko juu sana. Na kweli pombe ikawa ndo hivyo. Lakini kiu ikiwa inakuja, nakumbuka kile kiapo changu. Kiu inakuja pombe, nakumbuka kiapo. Lakini marafiki zangu bado ninao ni wa kule kilabuni. Kwa lazima nitoke ili nikapoteze mawazo, niongee nao ba ndani. Unaona? Lakini nikishawishika kwanza onja kidogo sijui na nini. Sasa wewe nafikiri itakufanyaje ukinywa kidogo, kumekuwa na ushawishi mwingi. Lakini sasa shetani alivyo mjinga, alichokifanya ameona nimemshinda kwenye pombe, akahamishia sasa kiu, yani starehe zote akazielekeza kwa wanawake wenye uzinzi. Nikawa mzinzi, mzinzi, mzinzi kuliko kawaida, kuliko maelezo, sina hata namna ya kuelezea. Basi nikaona ndiyo maisha. Mwaka 2007 niliporudi nyumbani Mpanda, nifika pale nikajiunga na masuala ya kilimo cha tumbaku. Baadaye kukawa na nafasi mbalimbali za kugombea kwenye vyama vya msingi kuwa viongozi wa wakulima wa tumbaku, na nikabahatika kuwa kiongozi, mjumbe wa bodi ya ushirika, na baadaye nikawa mjumbe wa nje ya bodi ya chama kikuu cha msingi kinachoitwa Latku Limited, kiko pale Mpanda, makao makuu ya na ofisi yako iko pale. Na baada ya hapo Katika mkutano mkuu wa Union ambayo ndio chama kikuu, maana yake ni vyama vyote vya msingi vya mkoa wa Katavi vinavyolima tumbaku vinakutana katika kile chama. Kwa nami nikachaguliwa kuwa mjumbe mwakilishi kati ya wajumbe watano wanaowakilisha mkoa wa Katavi kwa mkutano mkuu wa kitaifa. Kwa kuanzia mwaka 2012 nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu unaohusu masuala ya tumbaku ya kitaifa mpaka sheria ya tumbaku na ya vyama vya msingi ilipobadilishwa mwaka 2014 ikawa imefuta lile jukwaa la tulikuwa tunaitika chama kilikuwa kinaitwa Apex. Hicho ndo ilikuwa jukwaa la kitaifa la wakulima wa tumbaku. Kwa ile sheria ikaonekana haitambui uwepo wa kile chama kikuu cha kitaifa. Ndio mwaka 2014 tukaitwa kwa mkutano wa dharura baada ya kusainiwa ile sheria mpya. Ikaonekana sasa baada ya kutokutambua kile chombo cha Apex, kwa sasa tumetupwa nje ya mfumo. Basi ikaonekana sasa mali za Apex nazo pia tutengeneze chombo kingine ambacho kinaweza tukakikabidhi kwa mujibu wa sheria ili kuepuka mufilisi. Maana mnaposhindwa kutengeneza mazingira ya kuweka zile mali zenu katika mfumo unaoeleweka mwingine unaokubalika, vikabaki nje ya mfumo ambao hautambuliwi na sheria, basi serikali inaweza ikaweka mufilisi. Kwa hiyo tukawa tumeagwa. Kwa hiyo nikawa ujumbe nimestaafu kwa njia hiyo. Lakini wakati huo pia nilikuwa ni mwenyekiti wa Latku SACCOS. Latku SACCOS ni SACCOS ya wakulima wa tumbaku wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo kumbuka, hiyo ilikuwa ni SACCOS ya mkoa. SACCOS ya mkoa. Kiukweli nilijaza fomu. Kwanza nilimuuliza afisa ushirika kwa sababu nilikuwa kwenye chama cha msingi kama kiongozi. Nikamuuliza naruhusiwa kugombea huku kama mwanachama kwa sababu nilikuwa mwanachama wa SACCOS hiyo. Akasema inawezekana kwa sababu sheria inasema mtu mmoja anaweza akashiriki katika vyama viwili vya ushirika ambavyo havifanyi biashara moja. Kwa hiyo nikawa na sifa ya kuchukua fomu, nikachukua fomu. Ile fomu sasa nikahamasika kuijaza, nikajaza tu vizuri, lakini nikahamasika kwenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta ile nafasi. Ile nafasi nikaenda kwa mganga mmoja Msukuma. Yule Msukuma akaniambia hii nafasi tutapata, wala usiogope, ili mradi tuwawahi wenzako. Maana yake ni wahi kabla ya siku 3 ya uchaguzi, kwa sababu ile nafasi ilikuwa tuko watu wanne tunaogombea ile nafasi, nafasi moja ya uwenyekiti. Kwa hiyo akanipa dawa, nikaenda nikatengeneza pale. Zile dawa nimetengeneza pale kwenye lango la kuingilia kwenye eneo la ukumbi. Tulifanyia uchaguzi pale shule ya St. Mary's, ndo tulikuwa tunapenda kufanyia ukumbi wa St. Mary's pale. Kwa kuna geti kama unatoka barabarani, kuna geti kubwa pale. Kwa kuna dawa nilikuwa nimepewa za kuweka pale getini. Kwa nilienda nikaziweka zile dawa. Ilikuwa kama saa 3 ya usiku. Mlinzi alikuwa kwenye kibanda chake wala hajaniona. Nilienda tu nikaweka vile alivyonipa na kunielekeza, nikafanya. Nyingine nikabaki nazo, nikawa nimeenda nazo kwenye ukumbi wa uchaguzi wakati ule. Kwa hiyo tukaanza mchuano wa kuchagua pale. Kweli mchuano ulikuwa mkali. Kwa tunachuana sana sana. Mpinzani wangu mkubwa alikuwa anatokea Ilunde. Alikuwa anatokea Ilunde. Yule bwana pamoja na kugawana zile kura za wale wajumbe wa mkutano mkuu, nilimshinda kwa kura moja. Na hata hivyo Nimeshinda kwa umakini wa wakala wangu aliyekuwa anaangalia kura zangu, kwa sababu hiyo kura moja ya kwangu ambayo ilikuwa yeye atangazwe mshindi ilikuwa imekwenda kwake. Baadaye yule wakala akasema hapana, kuna kura mimi niliona kama ilienda hivi, sina uhakika. Walivyofuatilia kura za yule mpinzani wangu, ikaonekana kweli kura yangu imeenda huku, ikarudishwa huku. Yaani hiyo hiyo ndio ilikuwa ya ushindi. Basi nikatangazwa mshindi, nikaanza kuiongoza hiyo RATCU SACCOS. Kwa hiyo operation area ilikuwa ni wilaya zinazolima tumbaku, ndipo tulikuwa na wanachama. Nakumbuka kwa mara ya mwisho mkopo wa kwanza niliokuomba benki ya CRDB kuwaombea wakulima wa tumbaku wa mkoa wa Katavi ilikuwa milioni no, bilioni 1 na milioni 50. Hiyo ndo mkopo niliokuwa nimesaini kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya mwaka uliofuata ikaonekana benki ya CRDB hawatatoa mikopo, lakini tumerejesha vizuri kwa sababu wakulima wao wanakatwa moja kwa moja kule kule benki zile fedha, ndo uhakika wa kuzirudisha ulivyokuwa. Kwa hiyo kilichotokea pale mwaka uliofuata ikaonekana nchi nzima benki ya CRDB haitatoa mikopo, inaonekana kibiashara kuna mkwamo ulikuwa umetokea. Kwa nilichokifanya nikawa nimekimbia nikenda tukaomba fedha katika taasisi ya Self Mbeya. Tulienda Mbeya tukawa tumeomba nani mkopo, tukapata mkopo kidogo. Kumbuka SACCOS yetu ilikuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya bilioni 1, lakini Self Mbeya tulipata milioni 80. Lakini hata hivyo tulimshukuru Mungu kulikoni wanachama wetu kukosa hata kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yakaendelea. Lakini sasa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani kiukweli. Nimekuambia hapo mwanzo kwamba sikusoma elimu za juu, lakini nataka nikuonyeshe Mungu anapoamua kukupitisha katika mambo fulani. Mungu anaweza kakuacha hapo ulipo ukaendelea kufanya na kuangalia, lakini muda ukifika huwezi ukachomoka. Wakati huo kuna mkurugenzi mmoja wa kampuni ya Mtuka Environmental Rehabilitation Company akawa amenifanya kuwa meneja shughuli wa kampuni yake, na kwa kipindi hicho hicho ndio maana nilikuambia nimefanya sekta binafsi. Huyu bwana akawa ameniajiri kwa, nilikuwa napita pale kama mwenyekiti, napitia kuangalia management, watendaji wangu wanafanya nini, meneja na mameneja wengine pale. Mi naenda sasa nami kama meneja kule kwenye kampuni ya Mtuka Environmental Rehabilitation Company Limited. Mkurugenzi wangu mmoja alikuwa anaitwa Fred Moses. Kwa hiyo ukiangalia sasa haya mambo matatu ambayo ninayasimamia, kumbuka yananipa maisha. Nikienda huku kama kuna kikao napata sitting allowance. Nikienda sijui kwenye shughuli gani sijui nini na night inapatikana. Kwa hiyo nilikuwa kidogo mboga, uwezo wa kubadilisha mboga ulikuwepo. Sikuwa na hali ya uchumi wa duni sana, chakula nyumbani kilikuwepo. Na wakati huo tumeoperate kuwa tunasafirisha pesa za watu. Nakumbuka kuna kipindi tumewahi kusafirisha fedha nyingi kabla serikali haijapiga marufuku kusafirisha hela kwa magari. Tumewahi kusafirisha hela milioni 814 kwa Land Cruiser kuzipeleka Mishamo, tukiwa msafara wa magari matatu na skota maaskari 6. Hiyo ndiyo kiwango cha mwisho cha juu ambacho tumewahi kukisafirisha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa habari ya fedha nimesimamia fedha nyingi sana za watu. Sasa najaribu kukupitisha hapo, sio kwamba najitangaza kwamba nilikuwa nani.
Na kuonyesha nilikopita, Mungu alikoruhusu nipitie. Sasa wakati sasa nikurudishe nyuma kidogo, wakati tunafuatilia ule uongozi wa SACCOS, yule mganga wa kienyeji aliniambiaje?